Unajua, unapopeana unabii unapeana na suluhisho. Kila unabii una suluhisho. Huyo Mungu huwa anapeana suluhisho. Kuna unabii na kuna maombi, si ndio? So maombi hayana suluhisho, maono yanaweza kukosa suluhisho, lakini unabii huwa na nini? Una suluhisho. Na ndio maana wakati Yusufu alipoona maono, asi Yusufu, wale vijana wakaona maono, Yusufu akanena unabii juu ya hayo maono, alafu akapeana suluhisho, akasema unabii huu, nyinyi mmeona maono, lakini hii sasa itafanyika hivi na hivi na hivi. Sina unabii sasa. Baada ya kuwa na maono ukawa nabii. Akaulizwa tufanyeje? Akasema suluhisho ni kujenga ghala na kuweka chakula wakati wa njaa, njaa isiwepo. Alitoa suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba kila unabii ulikuwa na suluhisho. Hata Mungu pale Garden, shamba ya Garden inaitwa Garden of Eden, shamba ya Garden ya Eden inatamkwaje? Hapo akamwambia Adamu ya kwamba mti huu usile, lakini ukila utakufa, na kama unataka usife usile. Ameleta suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona ya kwamba Biblia inasema ishara ya kwanza ni kutoa mapepo. Ndio naona kina Petro wakati walipotumwa na Yesu Kristo, wakati wakiwa bado wako mikononi mwa Yesu, Yesu hajapaa, akawatuma wawili wawili, lakini wakiwa katika huko mtaani wakakutana na mtu mwenye kifafa. Kifafa wakati ule kilikuwa ni mapepo, siku hizi ni magonjwa, lakini kifafa kilikuwa ni mapepo. Siku hizi kuna vifafa viwili, kifafa cha ugonjwa na cha mapepo, lakini kile cha ule kijana kilikuwa ni cha mapepo. Maandiko yanasema wakaenda wakakikemea kile kifafa, wakakemea yule pepo, akakataa kutoka. Lakini walipomrudia Yesu akamuuliza, kwanza yule mtoto aliletwa kwa Yesu baada ya wameshindwa, na Yesu akamtoa, na wakamuuliza, mbona sisi tumeshindwa? Na Yesu akawaambia juu ya matendo ya nini? Ya imani. So matendo ya imani ndio yanaweza kuleta hizo ishara. Akawaambia namna hii, pasipo kufunga na kuomba haitawezekana. Alikuwa anawapa nini? Matendo ya imani. So kwa sababu imani bila matendo si imekufa. So akawarudisha katika ule mpango wa matendo ya imani, na akasema hapo ndipo yatatoka. Na tunaona kina Petro wakati Yesu amepaa, wakaanza kuomba sana kila jioni saa 9, na hatuambiwi wanatoka saa ngapi, lakini walikuwa wanaomba kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Na kwa sababu ilikuwa ni matendo ya imani, wakafikia mahali wakawa wanayatoa mapepo. Lakini wakati wakiwa na Yesu, kwa sababu hakukuwa na matendo ya imani, maandiko yanasema kwanza walikuwa hawafungi. So walikuwa na Yesu. So Biblia inasema walikuwa hawafungi. So matendo ya imani hayakuwa ndani yao. So walikuwa hawafungi. Mpaka Mafarisayo wakaenda wakauliza, wanafunzi wako hawafungi. Lakini Yesu akataka kuwajibu watosheke, lakini walikuwa hawafungi. Na anasema watu ambao wanakuwa na harusi watafungaje? Watu ambao wako harusini watafunga. Kama uko harusini manyama yanakatwa katwa, utafunga? Si utafunga? Yaani unaona pale imekatwa mstari huu, unaona hapa imekatwa, unaona hapa napo linakatwa, alafu inachoma, alafu pana buffet, alafu unaletewa keki, alafu wewe kwa sababu hata ni mwenyeji pale kanisani unapewa ni keki ile kubwa, hata umefungwa kwa pale mbele. Hiyo inaendana kweli? Unaozesha mtoto wako alafu hata ni siku ya maombi, kwa sababu kanisani tumepanga maombi.
Yanavunjwa hiyo siku. Maana Biblia inasema hakuna aendaye harusini akiwa amefanya nini? Amefunga. Hiyo siku inavunjika. Kama iko kwa kalenda alafu kuingiane na harusi, hiyo kalenda hapo itaharibika. Wakati wakitoa ripoti wataandika haikufanyika, maana kulikuwa na harusi. Maana huwezi enda harusini hadi umefunga. Bwana Yesu asifiwe. So hata tukiwa kwa maombi alafu kuna mmoja anaenda harusini, tujue kabisa hayuko pamoja nasi, maana hatafunga. Na ndivyo Yesu alikuwa anawaambia wale Mafarisayo ya kwamba haiwezekani. Lakini wakati Yesu hakuwepo, hawakuwa tena na bwana harusi, walianza kufunga sana na kuomba, na Petro akawa imani yake imefanya matendo. Biblia inasema hata angetembea hivi, angetembea tu, kile kivuli chake kingefanya maneno. Kile kivuli cha Petro kingefanya maneno. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes kuna vitu ambavyo unaweza kuhisi kana kwamba si kimungu, lakini ni kimungu. Maana kivuli hapa, mshirika kwambie lala pale barabarani, mimi napita, kivuli changu kitakugusa. Sio utaanza kusema huyu mtu hayuko sawa. Lakini kuna mambo ambayo Mungu huyafanya ambayo sisi hayako katika uwezo wetu, lakini ni yako. Bwana Yesu asifiwe. So Petro ndio wakaanza kutoa mapepo kwa sababu matendo ya imani yalikuwa ndani yao. So ishara zikaanza kufuatana nao za kutoa mapepo. So kila mahali watakapoingia mapepo yanaenda, wakiingia mahali mapepo yanaenda, wakiingia mahali mapepo yanaenda. Na ujue kila aliyepagawa na pepo ni mgonjwa, kwa sababu kazi ya shetani ni kuleta shida. So wakati unatembea na pepo yuko ndani yako, mara nyingi wewe ni mgonjwa, kwa sababu pepo atafanya kazi zake za kuharibu. Utasikia kichwa kinauma jioni jioni, labda kinauma huku nyuma, kinauma huku mbele, unaenda hospitali unadungwa sindano, lakini bado hauponi, maana hakuna ugonjwa. So kuna magonjwa mengine ni ya kipepo. Miguu inauma lakini hauhisi, hata mambo yote unaambiwa ufanye bado iko hivyo hivyo. Macho yanauma iko hivyo hivyo, lakini ukiombewa ile pepo likienda, umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kijana mmoja akawa kipofu na akaulizwa Yesu, huyu kipofu nani alifanya dhambi ili awe kipofu? Lakini kulikuwa kuna pepo ndani yake. Pepo alikuwa ndani yake. Hata wale anaona mtu ana wazimu, nasema yule ni mgonjwa wa akili, ana pepo ndani yake. Maana ile pepo anapotoka, yule mtu anakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. So pepo anaweza kufanya mambo makubwa katika maisha ya mtu. Anaweza sababisha ukavua nguo, huyo pepo. Huyo pepo anaweza sababisha ukawa mchawi. Unajua uchawi ni pepo. So mtu anapopagawa na hilo ni pepo la uchawi, anaanza ni kuanga. Tumemuona amepagawa na pepo la uchawi. Lakini ile pepo linapokutoka, hata yeye mwenyewe hataelewa. Hiyo hali inaweza kuisha. So Biblia inasema ishara ya kwanza ni kutoa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akiendelea kusema, anasema ishara ya pili ni kusema kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ishara ya imani, kusema kwa lugha nyingine, kusema kwa lugha mpya. Kama wewe ni Mjaluo uanze kuchapa Kigiriama na hujakifundishwa, ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Mkikuyu uanze kuongea lugha gani? Kijaluo. Yaani wale ambao wako mbalimbali hawaelewani. Mgiriama hawezi kuelewana na Mnandi, lakini Mnandi kwa sehemu anaweza kuelewana na Mjaluo. Mjaluo hawezi kuelewana na Mkikuyu, lakini Mkamba anaweza kuelewana na Mkikuyu. Si ni hivyo? Mkamba. Si tuligawanyiwa zile lugha ni tatu, kuna Bantu, Bantuzi wote wana maneno wanaelewana. Sijui kuna Cushites, wote wanaelewana. Lugha sijasahau, kumbe bado ni msomi. Nilotes, ni Nilotes. Si wote wanaelewana. Sasa wewe ni Mbantu lakini uanze kuongea Nilotes. Hiyo ni kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. So imani inaweza kusababisha ukaongea kwa lugha nyingine, ukaongea kwa lugha nyingine. Na mara nyingi hata tunapokuwa kwa ibada na imani yenye matendo, naweza kupata mtu anaongea kwa lugha hii, anaongea kwa lugha hii, anaongea kwa lugha hii. Sometimes hiyo lugha tunaweza kukosa kuijua, lakini yeye anayeongea hiyo lugha Mungu hufunua kwake. Na hata sisi ukituambia ukiongea hiyo lugha, sijui guse tu ongea hiyo lugha, sisi tunaweza kukosa kuelewa, lakini sawa, tutakapokuuliza baadaye utakuwa unaweza kukueleza kwamba ni kweli, lakini Mungu amenifunulia A, B, C, D. Useme. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale siku ya Pentekoste Biblia inasema walikuwa ni Waisraeli, ni Wayahudi waliokuwa pale hekaluni, walikuwa Wayahudi, lakini Waarabu wakasikia lugha yao ikiongolewa na nani? Na Wayahudi. Wataliani wakasikia lugha yao ikiongelewa na Wayahudi. Paulo alikuwa lugha yake ni Kitaliani na kidogo akawa amepata Kiyahudi, kwa sababu Paulo alikuwa Mtaliani, kwa Mroma, alikuwa Mtaliani, so hiyo ndio kabila yake. Lakini kwa sababu pia amelelewa kwa Wayahudi, akawa anajua kwa Wayahudi, lakini hakujua Kizungu. Lakini kwa akaenda mahali akawa anahubiria ambao hawajui lugha nyingine ni Kizungu, akawahubiria Kizungu, kunena kwa lugha nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kunena kwa lugha, hiyo ni ishara ya imani, kunena kwa lugha. Halafu ishara nyingine, Biblia inasema watashika nyoka na inge, lakini haitawadhuru. Kushika nyoka na inge inamaanisha mwenye imani atapitia magumu, lakini hatakuwa na shida. Unajua, kama hujakuwa na imani, kama imani haiko ndani yako, kila gumu litakalokuja litafanya nini? Litapita na wewe. Sasa nyoka hamaanishi kwamba utaenda kule msituni ukamshika yule nyoka umvute kwa shimo lake, lakini unamaanisha kuna magumu kiasi ya kwamba ni hatari ya kufa. Si nyoka akikuuma ni hatari ya kufa. So magumu yale ambayo yana hatari ya kumaliza maisha yako, lakini wewe utapita, utapita na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwenye nyoka utapita, pale kwenye magumu utapita. Si hata ndani ya kanisa kunaweza kuwa na nyoka na ukapita, maana yule anayekusengenya ni nyoka, wewe utapita naye na utapita. Anayekutukana ni nyoka na wewe utapita. Anayekusema yeye anakuwa kama nyoka, yaani mtu ambaye anakubite. Si nyoka anabite, nyoka anabite, so anakubite, lakini utapita. So wakati una imani utapita katika mambo yaliyo magumu sana, utapita, yaani mambo ambayo mpaka watu watakushangaa, mbona unapitia hiyo hali na umeokoka? Lakini hiyo hali inapitiwa na mwenye imani na haitakudhuru. Bwana Yesu asifiwe. So wale tunaowaona mara nyingine wanapitia magumu, inastahili tushangilie kwa sababu ni watu wa imani na hawatadhurika na watapita mpaka mwisho, watakuja kushuhudia, maana ni watu wa imani. So ukipitia magumu, si kwamba ati wewe mara nyingine hata si majaribu, ni kitengo katika imani, yaani wewe ni mtu wa imani.
Na watu wa imani hupitia yaliyo hayo. Bwana Yesu asifiwe. So kama mnapitia magumu inamaanisha mna imani. Maana asiyekuwa na imani hawezani, lakini nyinyi mnapitia kiasi ya kwamba unaweza lala njaa na asubuhi hakuna breakfast, na ukitoka hapo unasema Yesu ni Bwana. Imani. Huyo amelala njaa na hajamtukana huyo Yesu, ni imani. Ayubu apitie yale yote alipitia kwa sababu ya imani, lakini mwenye imani atashinda tu, atavuka tu. Haijalishi atachukua miaka mingapi. Unaweza kuchukua hata miaka 5, miaka 10, miaka 20, miaka 30, unaweza bado kupitia hayo magumu, lakini mwenye imani atapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomtazama Ibrahimu, tamanio lake kwa muda mrefu ilikuwa ni apate mtoto, lakini akaamini ya kwamba atapata tu. Akapitia hicho kipindi, akapitia hicho kipindi, akachekwa, akapitia, lakini imani yake ikamfikisha pale anapotaka. So tunapopitia hali ngumu, imani itatuvukisha. Tunastahili kubaki katika imani. Mara nyingine hata unaweza fukuzwa nyumbani, tolewa kabisa, hufai kabisa, lakini imani itakuhifadhi. So imani ndio inaweza kukuhifadhi wakati unapitia shida, wakati unapitia mateso, imani itakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema hata utashika nyoka na inge, lakini hawatakudhuru. So nyoka ni adui, nyoka ni shetani, nyoka ni vitu ambavyo vinaletwa na shetani, na shetani hakuna wakati ataleta mambo mazuri, hakuna. Hakuna wakati shetani hata atakubembeleza. Na hata wale madevil worshiper pia hawabembelezwi. Ndio unaona mara shetani amechukua huyu, mara amechukua huyu, mara amechukua huyu, mara amepigwa na hivi, mara amefanywa hivi, kwa sababu shetani habembelezi, hana rafiki. So unapotoka mikononi mwa Yesu, tambua shetani anakushika na hana rafiki. Yesu ndiye huitwa rafiki. Yesu ni rafiki, lakini shetani hakuna wakati atakuwa rafiki, na yeye ndiye nyoka. Lakini Biblia inasema utashika, utashika na utapita tu, utashika na utapita tu. Yale magumu anayoyaleta utashika, utapita tu. Haijalishi magumu yatakuja siku ngapi. Akileta hili wadili nalo, wapita. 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 Kwa sababu Biblia inasema utakanyaga na hutadhurika. Bwana Yesu asifiwe. Tena nasema utakunywa vitu vya kufisha, vitu visivyofaa. Unajua kuna vitu ambavyo havifai kuliwa, si ndio? Mara nyingine unaweza kuenda mahali na ukapewa chakula. Kuna mzee wetu mmoja na mtoto wake wamelazwa, wakaambiwa ile chakula mlikula haikuwa nzuri. So wakati imani iko ndani yako, Biblia inasema hata vitu vya kuficha, vitu vyenye sumu, vitu visivyofaa, wakati unapokula havitakudhuru, sababu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni matokeo ya imani, hutadhurika kamwe. Na unaweza kutembelea washirika wakakupa chakula na wewe hujui, wewe kula tu. Usianze kusema hebu onja hii chakula mwanzo. Unamwambia mama wa kanisa, hebu onja mwanzo. Achana na hiyo, wewe kula tu, kwa sababu Biblia inasema kwa imani Haitakudhuru na atakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza enda maeneo upewe chakula ambacho si chako. Si kuna wengine hawali kondoo, si ndio? Lakini utamletewa kondoo kwa bakuli na wewe hujui, kwako wewe ni kitu kibaya kwako wewe, lakini chapa tu. Biblia inasema wenye imani haitawadhuru, maana hiyo ni matokeo ya nini? Ya imani. Hayo ndio matokeo ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila vitu vya kufisha. Kwani vitu vingapi mmekula ambavyo havifai? Mara nyingine mnaenda kununua unga kwa mtambo umesagwa bila kutangwa, ndani hapo ya mahindi kulikuwa na ile inaitwa kiguguta, hapo kulikuwa na vidudu, hapo kulikuwa na vitu visivyofaa. Kule mahindi yalipotoka hujui yaliwekwa nini, labda yaliwekwa dawa hujui, lakini kwa sababu ya imani umeenda kuchukua hiyo, nasema ni msoro na wajakupika, lakini uendelea kuishi na watoto wako, hata una shida, maana wa imani hawatadhurika. Vile vitu ambavyo tunakula havifai, vingi havifai, maana wale wakubwa chakula yao inapima. Wewe ni nini ulipimiwa chakula? Daktari apime chakula alafu ule. Kuna mmoja amefanyiwa hapa, si mnaramba tu, lakini kwa sababu ya imani. Imani inawafanya munaendelea, mnakula hivyo vitu. Wewe msione hamjakula sumu, mmekula, mmekula. Lakini usiende kuchukua sumu ukanywa na unajua ni sumu, utakufa tukuzike mpaka ushangae. Maana Biblia inasema utakuwa umemjaribu nani? Mungu. Yaani hata unachukua, tuliambiwa tukila vitu vya kufisha hatutadhurika kwa sababu tuna imani, hata unaweka kwa chakula yake. Wewe waenda na jamii yako yote twaja kuzika pamoja. Lakini kile kitu cha kufisha ambacho tunakitaja ni kile ambacho kimeingia hujui, kwa sababu tunakula vitu tusipojua. Hata roho iko ina sumu, si wengine wakila wanaendesha. Tunaweza kula chakula pamoja, sahani ni moja, mboga ni moja, na wengine hawataendesha, maana wamekula hivyo vitu, na wengine wataendesha, hawana imani. Maana ni vitu vya kufisha, lakini wengine wamevuka, havikuwa dhuru, chakula tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kibandani unakula, hujui supu imewekwa nini, hujui chai imewekwa nini, unasema ni tamu, na wengine wakipika chai yao ni tamu. Lakini kwa nini iwe tamu kuliko ile ya kwako unayoipika? Si kuna kitu zaidi kimewekwa, ndio ni tamu eh? Kwanza saa hii Christmas, wale wanaenda kuondoa Christmas zao Kaloleni wanakunywa sumu vibaya sana, maana yale mahamri yanakandwa na pombe, lakini hata hawaelewi. Lakini imani inafanya nini? Inawaleta. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo mengine ya imani, tunaposema matokeo ya imani, matokeo mengine Biblia inasema wataeka mikono juu ya wagonjwa, na hao wagonjwa watafanya nini? Watapata afya. Hiyo ni matokeo ya imani, ishara sema zitafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. So matokeo ya imani mengine ni kwamba mutaeka mikono yenu juu ya wagonjwa na wagonjwa watarudishiwa nini? Afya zao. Sasa just imagine, huyu mtu ni mgonjwa, amekunywa dawa, hata madaktari wameshindwa, hata unaenda na kakono kako unakaeka hapo, hata na kakono kako. Alafu umesema matendo ya imani, tendo lingine ni kufanya nini? Ni kuomba. Lakini unaomba mtu ambaye hujamuona, na unasema tufunge macho nikuombee, alafu unaweka mkono wako. Biblia inasema hiyo ni ishara ya imani, na ishara hiyo itafanya mgonjwa afanye nini? Asimame. Bwana Yesu asifiwe. So tunapokuwa na imani timilifu, imani yetu inapokomaa, Tutaweka tu mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya. Ukisikia kuna mgonjwa unaweka mkono, ukisikia kuna mgonjwa unamwekea mkono, ukisikia kuna mgonjwa unamwekea mkono. Hata hapa pia kama kuna mgonjwa baadaye nitamwekea mkono na atapata afya, ataenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni imani. Ni wangapi wanawekewa mikono na waponi? Si ni wengi? Watu wengi wanawekewa mikono na waponi. Ndio maana wengine wanakimbia makanisa. Na twende Vikwatani, twende Vikwatani. Wakija tunawekea mikono, wanaenda sasa. Mikono ni hiyo hiyo mimoja. Lakini Biblia inasema hii mikono ni ishara ya imani. Yule mwenye imani ataweka mikono juu ya wagonjwa, watapata afya. Ndio maana mara nyingine wagonjwa hawezi kupona kwa sababu imani imepungua. Bwana Yesu asifiwe. So imani inapokuwa haba haifanyi kitu, lakini imani inapokomaa, maandiko yanasema hiyo imani ina uwezo wa kuhamisha. Si ni imani hiyo? Inahamisha nini? Mlima. Yaani unaenda ule mlima mkubwa hapa Kenya ni mlima gani? Eh? Mount Kilimanjaro ama Mount Kilimanjaro iko Tanzania, ama iko Kenya? Ah? Wasomi, Mount Kilimanjaro iko Tanzania, iko Kenya? Iko katika nchi tatu. So mlima mkubwa wa Kenya sasa tuseme ni Mount Kenya, si ndivyo? Hiyo ndio iko Kenya peke yake. Lakini Biblia inasema kwa sababu ya imani, unapokuwa na imani unaweza ambia huo mlima hama, maana huu mlima tuna uhitaji wake, tuna uhitaji kati wetu, na unaruka huo mlima unakuja. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka milima ili tuuhamishe uje? Hiyo nyumba yako ibaki ni mlima sasa. Watu wanaingia kwa nyumba, unapanda juu ya mlima, maana tumeuhamisha kule. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu aliposema pia kama una hiyo imani unaweza kuhamisha milima, hakumaanisha mlima peke yake ambao umemea kwa uwezo wa Mungu pale, lakini kuna yale mambo mazito ambayo huwa yanatupata, yale majaribu makubwa ambayo tunapitia, kwetu sisi inakuwa milima. Hata yale magonjwa kwetu sisi inakuwa milima, lakini mara nyingine hatuwekei mikono, tunasema huu ugonjwa hama, na unatoka pale mlangoni hauna ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata milima tutaihamisha, hata bahari tutahamisha. Sasa tuendelee kufunga na kuomba ili kama pesa za kujenga haziji haraka, tukachukue mjengo wa mtu tuuhamishe uje hapa. Akiamka hakuna imani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia, nyinyi mwajisikia na hii kanisa mmeijenga miaka 40. Najua ile kanisa kipindi cha kujenga ilikuwa ni miaka 40. Lakini kipindi ilijengwa ilikuwa miaka 46. Yaani kuna kipindi cha miaka 6 walitulia, hawakujenga, wakawa wanatayarisha material. So ilijengwa kwa miaka 40, lakini wakati inapoanza mpaka inapoisha, ile miaka ambayo walitulia ikaondolewa. So ilijengwa, yani ilijengwa mpaka miaka 40. Na Yesu anasema mlijenga miaka mingapi? 40. Naweza kuivunja kwa siku, nijenge kwa siku 3. Yaani mmejenga, na hilo kanisa lilikuwa refu kwa sababu lilikuwa lina upana wa ni mita, ilikuwa ni mita 75, ni futi, ni mita, ni mita 75. Huo ni upana. Lina urefu wa almost 150. Na ndio maana lilikuwa linaweza kubeba watu wengi. Ndio maana lilikuwa ni mahali ambapo kuna wakati nchi nzima wanaenda, kila mwisho wa mwaka wanaenda. Hata wale ambao walikuwa hawaji wako kwa masinagogi, Kulikuwa kuna siku wanakuja. So imani ni kitu kimoja kwa mbele za Mungu ni muhimu sana. Hata ile magonjwa madogo madogo na umaskini ambao mnapitia ni kitu kidogo tu. Mzee mmoja, mchungaji mmoja Tanzania, akawa na njaa. Tulikuwa tunapewa hiyo historia, maana washirika wake hawakutoa huo wakati, hawakutoa pesa. Si nyinyi kuna wakati hamtoi pesa, lakini wakati mwingine mnatoa vizuri, si ndio? Wakati mwingine mnabaki na fungu la kumi lenu, mnaweka mfukoni, mnalikula, mnapigwa kichapo na Mungu. Wakati mwingine mnakumbuka kwa sababu mchapwa chapwa, mnaleta kwa kuwa na chakula. So yeye naye akawa hana chakula, na ilipofika akamwambia mke wake, hapa sasa breakfast hakuna, lakini lunch tutakula pilau ya kuku. Yaani hakuna, lakini lunch atakula pilau ya nini? Ya kuku. Na akakaa. Unajua wanawake wana maswali mengi, so kila time ikisonga, wewe mchungaji umechanganyikiwa ama? Yeye anasema saa 6 kamili bandika maji utoe manyoya ya kuku. Kuku hakuna, hata breakfast hawajakula na hakuna chakula. Imani. Lakini ilipofika saa 6 akawakisha jiko. Najua jiko linachelewa kuwaka, si ndio? Si kama gas. So akaweka makaa, nyinyi mwakisha na mafuta ya taa, mwakisha na mifuko, ili nijue yule Mtanzania aliwakisha na nini. Meru wawakisha na nini jiko? Wawakisha na nailoni. Wakifika watatu wa nailoni, yule Mtanzania aliwakisha hivyo. Charity jiko wakisha na nini? Nailoni. Magdalene, ha? Wakisha na yai? Eh? Oh, mifuko ya mayai na mifuko ya unga. Basi yule mama naye aliwakisha na mifuko inaonekana, maana inaonekana hiyo ndio kokomo. Jiko lilipoanza kuwaka, akarudi kwa sitting room ili amkosoe bwanake. Lile jiko kama halitekwa kitu naenda kwetu. Lakini alipoingia ndani, mlango ukagonga hodi, kama vile mara nyingine mnagonga kwangu. Ni wangapi wao wanagonga kwangu? Hodi. Kafunguliwa. Alipoingia, walipoangalia, kumbe wazee wa kanisa walijipanga, wameleta visoki vitatu vya kilo 25 25 vya mchele, na ni jogoo pia wameleta watatu. Sema mmoja mchinjeni tayari, hata tule pamoja na hao. Maji yakafanya kazi. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani. So imani inaweza kufanya mambo ambayo huyatarajii. Naweza kusema ninatoka hapa na nitarudi na kitu, na utarudi na kitu. Imani. Ndio maana watu wanaweza ishi huko kote, lakini wakasema nikienda mahali fulani nitafunguliwa. Ni imani. So ile imani inaweza kuwa si maombi yetu yatakayokufungua, hapana. Ametoka huko na imani yake. Ndio maana yule mgonjwa wakati Yesu alipokuwa ndani ya hekalu, alikuwa ndani ya nyumba, akapandishwa na kwa dari, maana kulikuwa kumejaa kwa dari. Hiyo ilikuwa ni imani. Kwa nini wampandishe kwa dari? Ilikuwa ni imani ya kwamba kuna anapofika pale jambo litafanyika. Imani ya kuhamisha milima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mara nyingine, siku nyingine kukaja yule mama Mkuria. Wengine labda mlikuwa hamjakuja hapa, wengine mlikuwa hamwelewi, wengine watoto wadogo. Na akaja ibada ya Jumapili, akaja mbele tukamwombea, maana na kichwa kinauma, kumbe tumechokoza. Kamwombea, yaani tukadhania pepo limeenda, maana liliibuka likaenda, kumbe tumechokoza. Kaenda nyumbani, huo siku wote hakulala. Mande akapatikana na bwanake wamefika huko ukutani huko na Niliona kanisani jana. Tunatafuta kwa mchungaji, wamepita huku, wamefika huko ndani. Maana kumelipuka huko, kuanzia huko bara huko Homa Bay, kumelipuka huko. Uliza kuna nini? Mambo haya hivi na hivi na hivi, na wakaeleza, kawaambia, kawauliza, hiyo ni Monday, unaweza kuja kanisani jioni? Ah, tuna nafasi Jumatano, Jumatano tutakuja. Kama vile ambavyo juzi Jumatatu hamkuja. Si mlisema kwamba tulitoka kanisani jana tena turudi hapo. Hiyo ndio argument ambayo wengi wanayo. Kwani ukitoka jana si unaenda kila siku? Ama si ndio Nzaro? Si ibada ni kila siku. Jumatano yake akaja. Na lifuko alimwambia lete lifuko. Lifuko. Naongea juu ya imani. Imani inaweza kuhamisha milima. Bwana Yesu asifiwe. Katoa kimoja kimoja akiweka hapa, maana tulikuwa hatuwezi kuchomea. Ilikuwa ni hapa. Tulikuwa hatujapanga hapa. Kaeka zile kala zinaitwaje kwa Kiswahili ni wasomi, ilikuwa sijui ni kala zile za baharini, vile vitu vinakaa kama kobe, vile vya chawi chawi. Haya, akaeka shanga zake akaeka, lakini kukawa kuna nguo. Akanambia, mchungaji, usijaribu kuniambia hii nguo niivae, maana nikiivaa napotea. Hivyo ndivyo nafanya. The moment hii nguo ninapoivaa, unaona shwe siko. Sasa nikaangalia wale washirika waliokuwa, huyu mama akitoroka hivyo, snow watakimbia hapa kwa ibada. Sasa mawazo nikawa nasema vaya sasa, vaya sasa, kamwambia kuvaa. Vaa, nataka nione vile watu wanapotea. Kuna watu walikuwa wale waliokuwa hiyo ibada huo wakati, nyosha mkono kama kuna mtu alikuwa huo wakati. Sema atapotea. Alipovaa akaniangalia hivi, hapotei, maana ameingia mahali kuna imani. Hapotei. Mwambia hapo, lipige kibiriti. Piga kibiriti, piga kibiriti, vikachomeka vyote. Vikianza kuchomeka, aligaga kutoka hapa akienda, mimi hata siombi, vyachomeka na anagaga mwenyewe. Vilipoisha akawa amefunguliwa, akawa mzima, na akaendelea kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. So imani, Biblia inasema hiyo ya mwisho, hiyo ya mwisho hiyo, ya kwamba unaweza kuhamisha milima. Na nyinyi nyote mnaweza kwa. Si nyinyi nyote mnawatuma huko, mkienda mkiombea watu na wanapona, wanakuja wanasifu hapa kwamba nimeombewa huko mtaani na hata sijui. Bwana Yesu asifiwe. So watu wengine ambao huponywa, si kwamba wanapona maana yule anawaombea ana imani. Huyo mtu amekuja akiwa na imani ya kuponywa. Ndio unaona yule mwanamke aliyetokwa na damu muda mrefu, na Biblia inasema akaamini ya kwamba nikigusa lile pindo nitapona. So ilikuwa hata si imani ambayo iko ndani ya Yesu Kristo. Imani, yule mtu anapoingia na kuamini ya kwamba jambo litafanyika, kwa sababu Biblia inasema imani inafanya nini? Inahamisha milima. Na mara nyingine hata unaweza kuombea mtu na yeye mwenyewe hiyo imani ni wewe muombaji uwe na imani nzito, kwa sababu yeye amekuja na hana imani ya kuponywa, maana tayari anaombewa na tena ametayarisha mganga wake, yaani anajua kutoka hapa tena jioni anaenda huko pia. Nikapata kesi moja ya mzee mmoja mahali, akaniuliza, alikuwa ni mgeni kwa kanisa na mke wake alikuwa si mgeni, ni wa zamani, lakini akanipata akasema, mimi ni mgeni kwa kanisa, lakini mke wangu ni wa zamani na ameniudhi. Namuuliza, amekuudhi na nini wewe na hata wewe ni mgeni? Alikuwa ananieleza, anasema itabidi usuluhishe hilo jambo. Umeudhika na nini? Anasema juzi alitoka kwa ibada akaenda akapeleka mtoto wake kwa mganga. Mimi nilikataa kabisa, lakini akanishinda akaenda. Imani. Yaani huku ameombewa, lakini kule ameweka kitu kingine. Na wakati mwingi washirika 80% huwa hawana imani. 80.
Hata hapa 8 hawana imani. Ama mnayo? Niwaonyeshe hamna imani kivipi sasa? Ya kwamba huyu Mungu tumesema kutoa ni tendo la Jumatano iliyopita. Kutoa ilikuwa ni tendo la imani, bila matendo ifanya nini? Imekufa. So kutoa kama ni tendo la imani, na huyu mtu amepokea mshahara wake 10,000 na hizo 9 hazitoshi, anachukua hii moja, maana anasema sasa naenda nayo kanisani, na hapa watoto wanafukuzwa shule. Huyo mtu ana imani? Hiyo ana imani. Na ninapoangalia rekodi ya fungu la 10 na nikiwasomea, sio mara nyingi unapata kama 20 something, watu 20, 25, japo nyinyi ni wazuri, kwa sababu mara nyingine mnafika hata 36 wale wa kutoa fungu la 10 mnaweza kufika 36. Na hata makanisa makubwa hayawafikishi watu 36 kwa sababu kuna imani. Lakini nyinyi mnaweza kufika kabisa 36. Kwa sababu unaweza kuona kolomu ya kwanza, unajua ile rekodi yetu ina kolomu 12 12. So unaweza kuona ya 12 imejaa, ya 12 imejaa, ya 12 imejaa. So si 36. Lakini hakuna mwezi wamevuka 36. So ni 36 alafu warudi mpaka 18, mpaka 12. Kumaanisha imani hakuna. Maana kama unaamini ya kwamba ukipeana haijalishi kuna shida kuna nini, huyo Mungu uliyempa ni Mungu atakayefanya muujiza, mbona ushindwe? Mmeamini kwamba wengine hawana imani? Bado wiki mbili tufike mwisho wa mwezi. Tuna Jumapili hii tarehe 23, ile nyingine tarehe 30. Tutaona kama watu 100 wametoa fungu la 10 ama bado ni watu 20 ndio watakuwa wametoa fungu la 10. Tutaona tu. Alafu siku hiyo nikiwaambia fulani na fulani amefanya, nitasema wale ambao hawajafanya wote hawana imani, nendeni kwenu, sina haja naye. Sasa kanisa wengine wafanya hivi. Sasa hawana imani. Hawana imani na huyo Mungu wanayemtumikia. Unajua yule Mungu unayemtumikia humwamini. Sasa huwezi fanya. Mera ananiangalia. Sema yaani utawaambia waende kwao kwao. Sasa kama hawana imani, suluhisho ni nini? Suluhisho la mtu ambaye hana imani. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Sasa nataka maswali. Jumatano ijayo tutamaliza fundisho letu ama mafundisho yetu. Nani mwenye swali? So wale wanatutazama leo wametutazama nusu, maana network imekatikia katikati, lakini wamepata, lakini watapata kwa YouTube. Lakini waliotutazama, wale wanatazama live, nawaambia poleni hata wakiwa pale, najua wataendelea kutuona mahali popote ulimwenguni. Mwenye swali? Hamna maswali? Yeah? Maswali. Hata wale wanatutazama wanapiga simu, unamjibu kabisa. Na nyinyi hapa hamna maswali. Swali. Haya, uliza swali lolote ambalo si la imani, lakini linakutatiza, uliza, kwa sababu bado tuna dakika kama 15 za kujibu hayo maswali. Swali. Swali.
Na swali.
Uliza tu.
Mfano kama twenda shule hivi, alafu umepewa pocket money kidogo, alafu ukifika pale Mwembe pale kuna kabla tujaenda hiyo sehemu za Ribe, kuna jump, alafu kuna wale omba omba wale. Sasa huwa wampatia mmoja, lakini venye ambavyo utampatia mmoja jamu haiendi, bado tena iwaje, alafu nakaa karibu na dirisha, alafu pocket money kwa kidogo wapeana ama waje?
Yaani umepewa pocket money kidogo.
Pocket money si umepewa ni yako, si ndio? Umepewa kwanza, jambo la kwanza hiyo pocket money unapewa. Natakikana si pay bill kwa namba ya simu. Hatua ya kwanza, unajua pocket money ni pesa yako unayomiliki. Fungu la kumi linatolewa kutoka wapi? Kwa mapato unayoyamiliki ama ambayo huna swali na mtu. Si ni hivyo? Fungu la kumi ni pesa uliyoipata ambayo hutaulizwa swali na mtu, ama mapato yoyote ambayo yameingia kwako ambayo hayana swali la mtu, hiyo mali ni yako. So hatua ya kwanza umepewa kidogo kwa 1,000. Si hatua ya kwanza kabla hujaangalia omba omba, kama una imani natuma hiyo 100. Nilikuwa na mchango hapa. Nilikuwa na mchango. Watu waliahidi, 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 waliahidi. Ile ndio kwa form 3 wakati huo. Akasema nitaleta 500. Nikatulia. Lakini yuko shule. Sasa sijui alienda kusevu sevu vipi, alipofunga aliniletea hiyo 500. Nyinyi wanafunzi wengine kuna siku mlifanya kila mkipewa kidogo, kila mkipewa kidogo. Lakini hatua ya kwanza, hata hiyo pocket money ni yako, inatakikana sehemu ya 10 iweko, ienda shule. Vile umepewa, kama kuna simu tu, kama hakuna simu iweke, ama mpe mtu akuwekee kwa bahasha ilete. Halafu si tumesema tunasaidia maskini nini, umekutana naye, lakini pia si maskini wote. Wewe unasaidia maskini yule amekufikia na una nafasi, si kwamba utaenda barabarani uanze kugawanya, lakini yule maskini aliyekufikia ama uliyemlenga utamsaidia. Yule uliyemlenga, ukisema katika wale wanakuja, mimi nitampa huyu. Ukimpa bado umesimama katika kusaidia wahitaji, maana kwa vyovyote hutazigawanya vyote. Lakini pia imani inaweza kusababisha ukagawanya zote na ukaenda shule. Hiyo ni imani. Kwani huyo mwanamke Mserepta akimpikia chakula Elisha alikuwa na kingine? Alikuwa na kingine? Si imani ilifanya hivyo? So uamuzi wako, imani yako, kiwango cha imani kinaweza kukuambia hiyo pocket money upepeana yote na uende, na hutakosa kule shule, utapata. Mungu atatoa njia, atafungua milango, utapata. Lakini imani ikiwa haijafikia hicho kiwango, toa fungu la 10, saidia maskini mmoja, pita, nenda shule. Hiyo itakuwa haina shida kabisa. Wale wengine watasaidiwa na wengine, si wako barabarani? Si wako barabarani? Kama wako barabarani, si kunapita mtu zaidi ya mmoja, na wewe umesaidia, bado umesaidia maskini, alafu wewe. Biblia inasema ukiwa na kanzu mbili unapeana moja, unabaki na moja. Si kwamba utapeana kanzu zote mbili, utabaki na moja. So kile kidogo utakachopeana ni kana kwamba umebaki na kanzu moja. Enda shule. Na hata kule shule pia kuna watu ambao hawapewi pocket money, hawana hata kalamu, hawana chochote. Wewe ndio unaweza kuwa msaada kwao, lakini umetuma fungu la. Unajua watu wanafikiria fungu la 10 ni mpaka hawa wamama wakafanye kazi nini nini. Ukipewa 100 shilingi 10 unarusha, ni ya Mungu. Ukipewa 200 rusha 20, ni ya Mungu. Ukipewa 500, alafu nenda, hata ile akili yako kule shule itafunguka, maana hiyo akili pia inamjua Mungu. Lakini nyinyi mkipewa hata ndio maomba zingine, maana hazitoshi kidogo. Nimekujibu. Hatua ya kwanza unafanya nini? Kwanza vile uko form 4, uko form 3. Hapo ndio kwa na fungu la 10 zaidi. Swali lingine. Hiyo pesa ya Loni, nani anaimiliki? Huwa ni nani anaimiliki? Aliyechukua loni si ndiye anaimiliki? Toa fungu la kumi, si yako, ni yako. Toa fungu la kumi moja kwa moja, hiyo ni yako, alafu endelea na mambo mengine. Bali hebu niwape mfano tu, nichukue loan nisitoe fungu la kumi, sawa? Nichukue ile loan nikajengee, sawa? Alafu nitalipa loan nimalize, sawa? Ile nyumba ina fungu la kumi, ina fungu la kumi hapo ndani? Si haina, maana hukutoa. Maana nimeijenga ile nyumba, nimechukua loan ya milioni 2 nikajenga ile nyumba, alafu naenda kibaruani, na ile kibarua nayo siitolee fungu la kumi, ninakata huko, nakata huko ziishi. Hii milioni 2 yote haina fungu la kumi, imepotea juu juu. Toa fungu la kumi umalizane. Yaani kusiwe na maswali na Mungu, usiwe na maswali na Mungu huko mbele mbele, malizana naye. Lakini kuna aina nyingine ya loan, kuna aina nyingine ya loan. Tuseme uko kazi, umeajiriwa, sawa? Alafu pesa yako kila mwezi unailetea fungu la kumi. Tuseme unapokea 30,000, sio ukileta 3,000, sio umebaki na 27,000, 27,000, hiyo ndio mshahara wako. Halafu uchukue loan ya 100,000, si hujatolea fungu la kumi, lakini ile loan unailipa na ile 27,000 uliyoitolea fungu la kumi. Ikiisha utakuwa umetolea fungu la kumi, kwa sababu umeitoa hiyo loan, umeilipa ndani ya pesa ambayo umetolea fungu la kumi mpaka iishi. Lakini wangapi wako hivyo? Si wanafanya kazi zao za mikono. Umeenda kuchukua loan, umefungua biashara ya shilingi 50, 50,000. Ile 50,000 iko pale kwa biashara, haina mkopo, haina fungu la kumi. Uendelea kuuza tu. Sasa ukiendelea kuuza, si utapata pesa, uendelee kulipa, ile loan itakuwa haina fungu la kumi. So ukipata loan, ili usiwe na maswali mengi, leta fungu la kumi. Hapo ndio umeanguka. Leteni fungu la kumi, hata kama ni milioni 2, leteni 200,000. Unajua watu wengine hutoa fungu la kumi kama pesa ni kidogo, zikiwa nyingi anaona ni nyingi, eh? Anaona ni nyingi. Na washirika wawili tu hapa kanisani ambao wakipata hata 300,000 atatuma 30,000. Shida ni kwamba anaweza kupiga miezi hata 8 ndio akatuma mara moja. Mimi nataka niendeleze kanisa, ile inatuma Disemba mpaka Disemba, ama mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 8. Yaani fungu la kumi ni muhimu sana kwa maisha ya mtu, na si fungu la kumi si baba, si mama, si kijana. Wakati umepata kitu ambacho una mamlaka nacho, kile cha kuambiwa, unajua unaweza kuwa nyumbani ukapewa 1,000 kanunue bandali la unga, huna mamlaka nayo, maana umepewa na mtu ukafanya jambo hilo, hata Mungu hatakudai. Maana aliyekupa amesema chukua hii ukanunue bandali la unga upeleke. Sasa atakuja kuiulizia, maana si yako. Lakini akisema chukua hii pesa ni ya matumizi ya huu mwezi, una mamlaka nayo, maana si wewe ndio sasa waipangia. Itoe fungu la kumi, maana umepewa ni ya matumizi ya huu mwezi. Umepewa 10,000, umetumiwa na mzee. Mzee huwa anatuma, akituma fungu la kumi, maana ni una mamlaka nazo. Tumejibu hapo. Swali la mwisho, maana taimu yetu imeisha. Swali tu la mwisho. Najua hapo mmeinuka, maana hamtaki kutoa loni fungu la kumi. Na ndio biashara zinakufa pasipo kujua, maana hazina Mungu. Alafu anasema mbona loni haikulipika, imekufa. Maana Mungu hakuwepo, umefanya bila yeye. Swali lingine.
Swali ni nilikuwa.
Nilikuwa sina kazi. Nimeajiriwa, ndo mshahara wangu wa kwanza. Je, ule mshahara wangu wa kwanza ni nitoe ile fungu la kumi ama nitoe wote?
Utoe wote malimbuko, alafu mshahara wa pili ndio fungu la kumi. Kwani tuseme una mbuzi, mfano wa mbuzi izae mtoto, si ule mtoto ni wa kwanza. Yule mtoto utamkata kichwa ulete nusu ama utamleta yote?
Mbuzi mzima.
Si utamshika ulete, maana ni malimbuko. So mshahara wa kwanza. Sasa nyinyi wengine mishahara ya kwanza mshaila. Wale ambao hawajaanza kupata mshahara wasimama. Hata kama mtoto wa shule ushamaliza university, hujaanza kula mshahara wako, simama. Kama ushamaliza college lakini hujaanza kula mshahara, simama. Wewe ni yule mmoja. Hata wale wako shule, kwa sababu kuna siku mtapata mishahara, si ndio? Huo wa kwanza ni wa Mungu. Huo wa kwanza wa nani? Na hiyo ni matendo ya imani, si ndio? Maana hutapanda ukampe Mungu, utakuja nao nyumbani kwangu hapa hapa kanisani, hutapanda huko. Sasa ndio tunaita ni matendo ya imani. Mshahara wa kwanza ni wa Mungu. Na nishaona watu wakitoa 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 wakitoa. Mahindi ya kwanza ni ya Mungu. Sasa hapa kwa mahindi, nini niulize swali? Niulize swali. Mtanijibu. Kwa mfano, nimenunua shamba eka 10, nimelima mahindi ya eka 10. Yale mahindi ya eka 10 nifanyeje?
Umenunua shamba eka 10?
Nimenunua shamba mwaka huu eka 10, nimelima yote zote eka 10, nimepanda mahindi yamefanya vizuri zote eka 10, nifanyeje?
Kwanza unatoa malimbuko kabla hujaanza kuyatumia, unaleta unaombea. Halafu lile pato ambalo utakuwa mkivuna sasa, ile sehemu ya 10 unaleta.
Mwingine kulingana vile unaelewa.
Hizo eka 10 unatoa malimbuko, si ndio umeanza kulima? Unatoa yote umepeana. Alafu sasa ukipanda tena sasa hayo mavuno ya pili sasa ndio unatoa.
Mwingine, sasa limeanza kwa gumu kwa watu. Malimbuko ni nini?
Mazao ya kwanza.
Na nikinunua shamba eka 10, nilime yote, izae yote, ni mazao ya ngapi?
Ya kwanza yote ni ya Mungu.
Kwa hivyo hizo eka 10 zote ukila umekula malimbuko, halafu utuletee hiyo mahindi yote na kunde, si mazao ya kwanza, na kunde unatuletea zote hapa kanisani, halafu kule kwengine lete fungu la kumi.
Sawa, ni sawa sana ule mshahara wa kwanza.
Sasa si hii shamba nimeanza kuilima mwaka huu na ni yangu, sisemi umeenda kuikodisha, ni yangu, nimeinunua ama nimeimiliki na nimelima kwa mara ya kwanza na tingatinga, nimemaliza. Biblia inasema mazao ya kwanza, uzaliwa wa kwanza ni wa nani? Je, utaenda kuangalia kihindi kilichotoka kwanza ukiwekea alama? Kwa hivyo yote eka 10 yote ukimaliza kulima, naleta lori zako pale, tunashukisha tunashukisha tunashukisha, tumalize. Shatoa malimbuko yako, usitoe tena malimbuko ya hiyo mahindi kwa hiyo shamba. Kwa hiyo ukienda kununua nyingine ushajiroga, maana hiyo nayo ukianza ni mazao ya yote.
Shamba. Sasa hiyo ni yako umenunua, na hii ya kukodisha?
Ya kukodisha sasa, mazao ya kwanza kama utaendelea kuikodisha kuikodisha, hayo mazao ya kwanza yote utaleta, lakini hii ya kukodisha sasa, ile haki kabisa, kama ni shamba ambayo utakuwa unaendelea nayo, ndio uyalete yote. Lakini kama umeikodisha kwa huo mwaka, hutaikodisha tena, hapo ndipo unaleta sehemu ukisema ni malimbuko.
Hapo ndipo utakata sehemu, kwa sababu utalima mara moja na utalima tena. Una uwezo wa kukata sehemu ikawa malimbuko, yatakayobaki ikawa ni fungu la kumi na ukaendelea. Maana hiyo umelima mara moja na si mara ya kwanza, ni hiyo mara moja na ni hiyo na hakuna ingine, utaendelea. Lakini kama utalima miaka miwili mitatu, hiyo ya kwanza yote. Lakini nyinyi huwa mnafanya hivi, malima malize, mmelima eka 5, memaliza, yamefanya vizuri kabisa, alafu unakuja mahindi 6 yaleta madhabahuni. Sasa ukiyaleta madhabahuni ni sawa, kwa mawazo yako ni malimbuko, lakini ukweli ni kwamba pale ndani ya shamba usha identify ni mahindi ya mangapi yalitoa punga kwanza hujanini. So ile shamba unayolima ni vyema malimbuko, unapolima ile mara ya kwanza tuletee tu. Umejenga nyumba, ile renti ya kwanza, hata niite mimi nije nisimame pale mlangoni ni wadai kama huwezi. Malimbuko ile wadai wewe. Na ile renti ya kwanza watalipa wote, kama watasumbua ni huko baadaye, lakini wewe mwezi wa kwanza wote watalipa, maana atakayesimama mlangoni ni mchungaji. Nataka malimbuko yangu, leteni, leteni, apeleke kanisani. Nyinyi mapangisha manyumba na hata ndio maana wafukuzwa na mapepo usiku. Yaani usiku umelala hiyo nyumba, basi pepo ni unakimbia mbio mpaka unaingia kwa shimo ndio ushtuke. Hakuna malimbuko. So kama utanunua shamba, najua mtanunua mashamba mlime. Mazao ya kwanza ni ya Mungu, kama vile mbuzi. Uliza.
Kwa hivyo nimepata swali hapa. Wanauliza sasa, kwa mfano kama mimi nikizaa mtoto wangu wa kwanza namleta kanisani.
Kwa mfano wewe sasa. Walikuwa wanakuuliza tena wanakuulizia wewe sasa. Mshahara wako wa kwanza, si ndio?
First born, mtoto wake wa kwanza. Mtoto wa kwanza.
Kila mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Mtoto wa kwanza ni wa Mungu. Ni sawa, nitakuja kufundisha hilo. Umeuliza swali Jumatano nitagusia hiyo. Lakini mtoto wa kwanza ni wa Mungu. Alafu Biblia inasema kwa sababu ni mtoto wa mwanadamu anakombolewa. Ni sawa? So yule mtoto wa kwanza, yule mtoto wa kwanza wako ni malimbuko kwa Bwana, ni wa Bwana. Lakini kwa sababu ni mwanadamu, Mungu akamwambia Ibrahimu, nitolee Isaka, si ndio? Lakini alipofika jangwani akafanya nini? Akamkomboa. Ni sawa, lakini alipeleka. So mtoto wako wa kwanza unamleta na sadaka yenye value ya mtoto wa kwanza. Ile Biblia imetaja hata zile value. Mtoto wa kwanza unapotaka kumkomboa unamleta na ng'ombe mbili, sijui na mbuzi na nini, zimetajwa. Unamkomboa. Unamleta na mang'ombe yenyewe yanakuja ya Biblia. Unamkomboa. Lakini bado ni wa Mungu. Sio kitu ulichokikomboa ni kwamba umekichukua kwa mtu mwenyewe. Na kama umekichukua kwa mwenyewe ni kwamba umebadilisha. So mtoto wako wa kwanza ni wa Mungu, na ukiendelea kuishi naye na hujamkomboa, ndio inafikia mahali anaanza kukutatiza. Sasa watoto wenu mmeshawakomboa nyinyi, ama bado ni wenu? Geoffrey, wewe ni baba Lydia, yule ni mama Lydia. Lydia, anza kwa kampeni, mlinikomboa ama mnanifanya niharibike? Maana kwa kukomboa tena na ng'ombe tena mbili. Umeelewa chache hapa? So huyo ni wa Mungu moja kwa moja, lakini kwa sababu Biblia imesema mwanadamu atakombolewa. Kumkomboa, unamkomboa na sadaka ya mnyama, sadaka. So saa hii unaweza kuwa huna hiyo value ama huna hiyo ng'ombe, maana kuleta ng'ombe, lakini unajua ng'ombe ni 50,000, kwenda kuchukua laki unamtolea mtoto. Lakini cha ajabu hapa, hata ile Jumapili tumesema tuombe watoto wataletwa na 50 50. Vijana hawataki kuleta watoto wao wa kwanza, mtawaleta mpende mkatae.
Tumetosheka, tutajibu wiki ijayo mengine. Haya, unaweza kata. Acha niombe.